Ipo eneo la kanisa la Sinai Mission Tanzania ambalo sasa hivi ni maeneo ambapo tunakaribia kuhamia hivi karibuni, lakini pia kama unavyoona kuna choo kinajengwa, alafu ukija upande wa pili huku kuna kiwanja ambacho kinaandaliwa kwa ajili ya ujenzi rasmi wa kanisa hili. Ningependa pia kukuletea taarifa hizi ili uweze kujua hema inahamia pande zipi. Ni Kimara Temboni, ambapo sasa hivi tulikuwa maeneo ya Saranga, barabara inayoelekea Saranga, lakini kwa sasa tunakaribia kuhamia sehemu ambayo inaitwa ni hapa hapa Temboni, lakini pia ni juu yake kabisa sehemu kunajengwa kituo cha mwendokasi ambacho kitakuwa kinachukua watu, mwendokasi zitakuwa zinachukua watu na kuwapeleka Mbezi na kuwarudisha tena maeneo ya Kimara mwisho. Hapa tuko senta kabisa kwa sasa hivi na tumeshaanza ujenzi tayari. Mimi nikiwa kama mkurugenzi wa habari na uinjilisti, ningependa kukuletea utaratibu rasmi ambao unaendelea ndani ya kanisa la Sinai Tanzania. Na tegemea hautakuwa na maswali mengi ya kujiuliza, ndugu ambaye unafuatilia KST TV na mpendwa wetu msikilizaji unayenisikiliza na kunifuatilia barabara kabisa kupitia kwenye channel yetu ya YouTube. Niko hapa Temboni. Ukitaka kunipata tembelea website au YouTube ya KST TV, utakutana na mimi kule, utakutana na habari kemkem kuhusiana na mambo ambayo Mungu anayatenda ndani ya kanisa la Sinai Tanzania. Asanteni sana, karibuni sana, endelea kutufuatilia. Naitwa Samson Simon. Kama unavyoniona natoka katika maeneo haya naelekea nyumbani sasa hivi. Nimekuja tu hapa kushuhudia kilichofanyika, lakini sasa hivi ni muda ambao naelekea nyumbani ili nikaendelee na majukumu mengine. Nyuma yangu nafikiri umeona kuna choo nyuma yangu, umeona kuna choo, lakini pia ukija mbele yangu huku pia utaona kuna kiwanja ambacho kinajengwa huku, kunatarajia kujengwa nyumba. Ni maandalizi rasmi baada ya kustopishwa kuabudia sehemu tuliyokuwa. Sasa hivi tunaelekea kuwa na sehemu yetu. Kiwanja hiki unachokiona hapa tumepewa hati miliki rasmi kabisa, na mpaka sasa hivi tunaelekea kujenga kila kitu. Asanteni na endeleeni kutuangalia kupitia YouTube yetu. Naitwa Papa au ukipenda niite Samson Simon. Asanteni sana.